Staili tano ambazo wanawake huziogopa kuzifanya au pengine hugoma kuzifanya. Ni muhimu sana kujua kwamba hapa nazungumzia wanaume ambao wana muogo au wana miogo ambayo imeshiba. Kwa mwanaume au wanaume ambao wana miogo imeshiba, kwa kawaida wanawake huogopa kufanya hizi staili ambazo nitaweza kuzitaja, na pengine huhofia kuzifanya kwa sababu ya kupata maumivu au kutopata raha kutokana na ugumu wa hizi staili. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna staili tano ambazo wanawake huziogopa na pengine hugoma kabisa kuweza kuzifanya. Staili ya kwanza ni staili ya kutafuta kitu chini ya uvungu wa kitanda. Hii inamaanisha kwamba ni staili ambayo mwanamke anakuwa kama anatafuta kitu chini ya kitanda alafu kiuno chake kinakuwa kimebinuka. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke yeyote huogopa kuifanya ikiwa mwanaume ana muogo ambao umeshiba. Na pia staili ya pili ni staili ya mbuzi kagoma. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo wanawake huogopa kuifanya na pengine kabisa yani hawawezi kuifanya. Hii kila mmoja anaifahamu. Na pia staili nyingine ni staili ya pembe tatu. Hii inamaanisha kwamba ni staili ambayo mwanamke anakuwa amepanua miguu alafu miguu yake inakuwa kama pembe tatu, mwanaume anakuwa ameitanua kwa nguvu kwa mikono yake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya staili ambayo wanawake huiogopa kuifanya, pengine kabisa hugoma kuifanya. Na pia staili nyingine ni staili ya kifo cha mende miguu mabegani. Yaani mwanamke anakuwa amelala alafu miguu yake inakuwa katika mabega yake. Kwa hiyo mwanaume anakuwa ameng'ang'ania katika mabega ya mwanamke. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya staili ambayo wanawake huogopa kuifanya au pengine hawafanyi kabisa hii staili. Na pia staili nyingine ni mbanano ukutani. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanaume ambaye ana nguvu anapombana kwenye ukuta mwanamke huwa anapata raha utamu, yani anapata utamu pia anapata uchungu. Kwa hiyo kuna wanawake au kwa asilimia kubwa wanawake huiogopa kuifanya, yani kwa sababu mwanaume anapokuwa na nguvu, anapokuwa amembana ukutani, kuna kuwepo na kashikashi kubwa sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo wanawake huiogopa kuifanya au pengine hugoma kuifanya hii staili. Na pia staili nyingine ya mwisho ni staili ya kijiko style. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke anakuwa amelala kiubavu, alafu mwanaume anakuwa ameshika mguu wake mmoja, alafu yani mguu wa mwanamke anakuwa ameushika, alafu ameuweka katika bega lake. Yani ameshika mguu wa mwanamke ameweka katika bega lake huyo mwanamke. Kwa hiyo anakuwa na pampu. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo wanawake huiogopa sana kuifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ndizo staili tano ambazo wanawake huziogopa au pengine kabisa hawawezi kukubali kuweza kuzifanya hizi staili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Asante, naitwa Isaac.